Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu kinachozungumzia ahkam katika kitabu cha Tafsir al-Ushr al-Akhir. Leo Mwenyezi Mungu akipenda tutazungumzia kuhusiana na mlango wa tahara baada ya kuwa tumezungumzia kuhusiana na shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shahada ya Mtume ilisheheni vitu mbalimbali, lakini kwanza kabisa tulizungumzia kuhusiana na umuhimu wa shahada, lakini pia tukazungumzia masharti ya shahada ya Mtume, na tukazungumzia alama za watu wanaompenda Mtume, na mwisho kabisa tukamalizia kwa kueleza sifa za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa naamini kwamba tutakuwa umepata mengi, umejifunza mengi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya tuliyojifunza ndani ya nafsi zetu. Ndugu zangu katika imani, leo tunaingia katika mlango wa tahara. Tahara maana yake ni usafi, na tutazungumza usafi katika mambo mbalimbali, hasa katika upande wa swala. Kwa hiyo swala ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili. Kwa hiyo Muislamu anapoingia katika dini, kitu cha kwanza anatoa shahada, anaingia katika Uislamu. Baada ya kuingia katika Uislamu anapaswa kuswali kama wajib bila khiari. Kwa hiyo lazima atekeleze swala kwa kila siku vipindi vitano. Na swala haiswihi isipokuwa kwa kujitoharisha. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kabla hajaswali awe msafi, awe mnadhifu. Kujitoharisha kumegawanyika, vitu vya kujitoharishia viko aina mbili. Kuna kujitoharisha kwa mchanga na kuna kujitoharisha kwa kutumia maji. Maji ndo kifaa cha kujitoharisha mama. Yaani ndo kitu ambacho ni cha kwanza ambacho watu wanakitumia katika kujitoharisha. Na baada ya hapo ni kwamba maji kama yamekosekana au kukawa kuna sababu za msingi ambazo zimefanya mtu asitumie maji, labda kama na kidonda sehemu, anaumwa na nini, anaweza akatayamam kwa kutumia mchanga. Yote haya inshallah katika kipindi chetu tutajitahidi hata kama ni kwa ufupi kuweza kuyaelezea. Maji ndio kifaa kikubwa ambacho watu wanatumia kwa ajili ya kujisafishia na kujiondoshea najisi. Maji haya yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna maji ambayo ni tahir, yaliokuwa safi, wa huwa tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi. Nayo ni maji ambayo yenyewe yako safi, lakini pia yanasafisha kitu kingine. Na kuna ma'un najis, maji ambayo ni najis, ambayo maji hayo huwezi kuyatumia, wa huwa ma sadafa najasa, ni yale ambayo yenye najis. Kwa hiyo tumejifunza kwamba hapa kwamba maji yamegawanyika sehemu mbili, kuna maji ambayo ni tahir na kuna maji ambayo ni najis. Kwa hiyo ndugu Muislamu, unapotaka kuswali hakikisha unatumia maji ambayo ni tahir katika kuoga au kutawadha au kufulia nguo zako ambazo unataka kuzitumia. Kuna tambihi ndogo hapa kwamba almaul kathir la yanjus. Hili ni jambo kubwa kulijua kwamba maji mengi hayanajisiki illa idha ghayarat najasatu ahadu awsafi, isipokuwa najis ikiingia au chafu wa najis ukiingia, najis yani kama kinyesi, mkojo, ikiingia katika yale maji yakabadilisha moja ya sifa za maji kuu tatu. Sifa ya kwanza launuhu, rangi yake yale maji yakaharibika kwa kile ambacho kilichoingia. Taamuhu, ladha yake yalikuwa ni matamu, pengine yakawa ni machungu. Warihuhu, au harufu yake. Kwa hivi vitu vikipatikana kwenye yale maji mengi yaliyoingiwa na najis, basi yale maji yanakuwa yamenajisika na inapaswa kumwagwa. Na hapa hapa nikumbushe kwamba wale wanaotumia matenki majumbani wahakikishe yale matenki yao wanafunga vizuri, kwa sababu saa zingine mtu anaweza mnyama anaweza akaingia mle akafia mle, baadaye ukawa mnasikia harufu kwenye maji. Ukisikia harufu kwenye maji ujue maji yale yamenajisika tayari. Kwa hiyo ni moja katika mambo matatu: harufu yake, rangi yake pamoja na ladha yake. Hivyo vitu vinafanya maji, ni dalili inayoonyesha kwamba maji yamenajisika. Ama hivyo vitu vitatu vikiwa havipo kwenye maji, maji yake yanakuwa bado yako vizuri. Walmau lqalili yanjusu bimulaqati najasa, na ama maji machache yananajisika kwa kuingia na najis, hata kama ile najis haikuonekana. Mfano umeweka maji kwenye jagi alafu kukaingia tone la mkojo au kukaingia kidogo katika Katika kinyesi cha mwanadamu, basi moja kwa moja yale maji yanakuwa yanajisika. Lakini kuna vinyesi vingine sio najisi, kama vile kinyesi cha mnyama ambaye anaeliwa, hiyo sio najisi. Labda mbuzi akakojolea mle, mkojo wa mbuzi sio najisi, ni kama vile mkojo tu wa ngamia sio najisi. Tunakusudia najisi ya mtu ambayo inayotoka ima mkojo au haja kubwa. Kisha anasema wayusamma almau alkathiru idha zada ala qulatayn wa hiya, kisha anasema wayusamma, na yanaitwa maji ambayo yaliyozidi kula mbili, yaliyozidi kulateni mbili ni maji yenye wingi wa lita 210 takriban. Wakana Nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtume alikuwa yatawadha likulli salatin fi ghalibi ahyani, na mtume alikuwa anajitahidi kila swala anatawadha, kila swala anatawadha, ingawa kwamba unaweza ukatunza udhu wako wa swala ya dhuhuri mathalan, ukauswalia alasiri, ukaswali magharibi, ukaswali isha, ukaswali na alfajiri, udhu huo huo kwa muda ambao haujatenguka au haujaharibika. Haya ni mambo ambayo tumependa kuyazungumza katika mlango huu wa tahara. Kisha mambo mengine ndugu zangu katika imani ni kwamba al-ania, maji hayawezi kujihifadhi yenyewe. Bila shaka maji yanahifadhika katika vyombo ambavyo tunavyovitumia katika maisha yetu. Na tunataka kugusia pia masala ya vyombo katika kitabu chetu. Ameeleza kwamba al-inau tahirun yubahu ittikhadhuhu wastimaluhu illa aniyatu dhahab. Mlango wa vyombo ni kwamba inajuzu kutumia vyombo vya aina yoyote isipokuwa vile ambavyo vimetengenezwa na dhahabu. Vyombo vilivyotengenezwa na dhahabu haijuzu kuvitumia. Vile vile katika vitu ambavyo vinavyotumika zamani kama vyombo ni vitu vinaitwa katika lugha qirba. Qirba ni vyombo vinavyotengenezwa na ngozi ambavyo vinaweza kutunzia vyakula, vinaweza kutunzia maji. Lakini hii ngozi ndugu zangu katika imani, ikiwa ni mnyama amechinjwa kisheria, ile ngozi inakuwa ni tahir. Na ikiwa ni mnyama ambaye amechinjwa ile ngozi imetokana na mnyama aliyekufa kibudu, mfano kama ng'ombe amekufa bila kuchinjwa, lakini sisi tunahitaji ile ngozi yake. Kwa hiyo tunamchuna yule ng'ombe, tunachukua ile ngozi, tunaondoka. Ile ngozi ili tuitumie, kuna hatua na awamu ambazo itakiwa ipitie. Kwanza kabisa jildul maitat, ngozi ya mzoga, najisun mutlaqa, ni najis moja kwa moja, haifai kutumiwa. Asema wal maitatu ahadu nauaini, na mzoga unakuwa ni moja ya vitu viwili. Ghairu maakuli lahm, mzoga wa mnyama ambaye anailiwa nyama mutlaqan. Kisha anasema wa maakulu lahmi allati lam tuzakka, na ngozi ya mnyama ghairu maakulu lahm. Ngozi ziko za wanyama wawili. Mnyama mmoja, mnyama sieliwa kabisa kama vile chui, simba na wanyama wengine, au ngozi ya mnyama ambaye anayeliwa nyama yake. Kwa hiyo ni yupi mnyama ambaye ngozi yake tunaitumia hata kama hajachinjwa? Yaani tumekuta tu amekufa tukataka tutumie ile ngozi. Akasema wa maakulu lahma, na yule ngozi ya mnyama anailiwa nyama yake, allati lam tudhakka, ambaye hakuchinjwa, idha dubigha, inapopakwa rangi ile ngozi, jaza istikhdamuhu fil yabisati lal maiati. Ni kwamba tumekuta ng'ombe amefariki au nyati amefariki, alafu tukakuta simba amefariki au chui amefariki. Hawa wanyama wote wamefariki bila kuchinjwa. Lakini tofauti ya hawa wanyama, kuna hawa ambao wanauliwa asili, bi maana kama wakichinjwa kisheria wanaliwa, mfano kama ng'ombe na nyati. Ama chui na simba, hawa hawaliwi nyama yake. Kwa hiyo ngozi ya mnyama asiyeliwa, ngozi ya mnyama asiyeliwa kama chui na simba, ngozi yake ni haramu na ni najisi kuitumia. Ama ngozi ya mnyama anaeliwa kama vile ng'ombe na nyati, tumewakuta wamekufa, tukataka kutumia hii ngozi yao tusipate hasara ya vyote. Kwa hiyo inafaa tukachuna ile ngozi. Baada ya kuichuna ile ngozi tukaitumia katika vitu ambavyo ni vikavu na sio vitu vyenye maji. Mfano tutatumia kama vile ni jamvi la kukalia, ni jamvi la kulalia na vitu vingine. Lakini kuitumia kama sehemu ya kuhifadhia maji haitajuzu kutumia. Hili ndio ambalo mtunzi wa kitabu amekusudia kulifikisha kwetu inshallah. Moja kwa moja tuingie katika jambo lingine ambalo ni al-istinja.
Al-istinja manake ni kustanji. Kustanji ni kuchamba. Kuchamba manake ni kutoa najis sehemu ilipotokea kwa mkono wako wa kushoto kwa kutumia maji au kutumia mawe au kutumia tishu. Tishu hizi ni hizi manadili, leso hizi, au kutumia hizi ambazo ni vitambaa vinavyowekwa katika vyoo ambavyo vitambaa vile ukitumia unatupa tu. Kwa hiyo hii ndio inaitwa istinja. Na istinja hii imegawanyika sehemu mbili: istinja kwa kutumia maji na istinja kwa kutumia mawe. Ama istinja kwa kutumia maji mutlaka, utatumia istinja kiasi ambacho ile najisi itaondoka. Ama kutumia mawe, unatakiwa kuwa na mawe kuanzia matatu kwenda juu. Na katika mlango wa istinja, unapotumia mawe, hii ina maana ya al-istijmar. Ina maana ya istijmar. Istijmar ni kutumia mawe. Katika vitu ambavyo havifai kutumia katika kujisafisha ni rauth, choo cha mnyama na mfupa wa mnyama. Mfupa wa mnyama anayeliwa au choo, mfupa wa mnyama anayeliwa ikiwa amechinjwa kisheria, kile kinakuwa ni chakula cha majini. Kwa hiyo hairuhusiwi wewe ukakitumia kama kujisafishia sehemu zako za siri, kujisafishia au kuondoshea najisi. Ile mifupa ya mnyama aliyechinjwa kisheria ni chakula cha majini, na kile choo cha wanyama pia ni chakula. Kwa hiyo ni makosa, haijuzu kutumia mifupa na haijuzu kutumia choo cha mnyama katika kufanya istijmar au kujichamba kutumia mawe, haifai. Kisha ndugu zangu katika imani, wayukrahu liman yaqdhi hajatahu, na ni karaha kwa mtu ambaye anayekidhi haja. Kwanza kabisa tunajua hatuwezi kufanya istinja au kufanya istijmar mpaka tuingie vyooni au sehemu za siri kukidhi haja. Yani hatuwezi kujichamba isipokuwa mpaka tutakapoingia katika matoilet kukidhi haja. Tunapoingia katika vyoo kukidhi haja, lazima tujue kwamba kuna adabu za kuingia kule. Jambo la kwanza, tunaingia kwa kutumia mguu wa kulia, kwa kutumia mguu wa kushoto, na tunasoma dua bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kisha unakidhi haja yako. Ukishamaliza kukidhi haja, ndipo unapofanya istinja au unafanya istijmar. Wakati wa kutoka unatumia mguu wako wa kulia kwa kusema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni adha wa afu anni. Katika vitu ambavyo havitakiwi kuvifanya ni mtu kwenda kukidhi haja alafu akaelekea upande wa qibla, ikiwa yuko katika jangwa au pori au katika sehemu ambayo sio rasmi. Ama kama ni nyumbani umejenga choo kikawa kinaelekea qibla, haina tatizo, unaweza ukaelekea unavyotaka kwa muda ambao ni choo cha ndani. Ama kama ni porini au ni jangwani au ni msituni, basi usielekee qibla. Kama utabidi basi kipe mgongo au uelekee mashariki au magharibi. Kisha anasema wasiwak. Baada ya kujifunza hayo, kuna jambo lingine ambalo ni mswaki. Jambo hili mswaki ni moja katika vitu mkawinati nadhafa. Taban hapa ndugu zangu katika imani, tunaangalia, tunazungumzia vifaa ambavyo tunaweza vikatumika katika kujisafishia au tahara kwa ujumla kabla hatujaingia katika ibada yenyewe ya swala. Pia miongoni mwa vitu vinavyotumika katika maandalizi ya swala au katika usafi ni mswaki. Mswaki ndugu zangu katika imani ni moja katika vitu ambavyo vimehamasishwa na sheria watu kupiga mswaki. Yani subhanallah, yani hili jambo watu wengi wanalichukulia poa. Kuna mtu anaweza kukaa akalala bila kupiga mswaki, akaamka asipige mswaki, akiongea mbele yako utasema ni kitoto, ni kifaranga cha kuku kimeoza tumboni mwake. Hii haifai jamani, mnafanya watu wakimbie saa zingine, au mtu usikie kero kukaa na mtu mzima, mwanaume mzima, mwanamke mzima upigi mswaki. Kwa nini upigi mswaki? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza mswaki katika sehemu nyingi sana, mpaka akasema laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli swala. Lau kama nisingetilia mashaka kwamba umma wangu utapata dhiki, utapata shaka, ningelazimisha, ingekuwa ni faradhi watu kupiga mswaki wakati wa kuswali. Mtume anazungumza maneno, anajua kwamba unaweza ukawa kwenye swafu na mtu ukatamani kufa kwa harufu mbaya inayotoka kwenye mdomo wake. La ilaha illallah.
Yaani ifikie kipindi jamani tu vitu vingine kabla hujaenda kufanya kitu uwaze hivi, kama nitakuwa nanuka mdomo itakuwaje? Kuna mtu ananuka mdomo kabisa. Sasa unajiuliza, haya, huyo mtu ananuka mdomo, huyo mke anayelala na huyo bwana kuanzia usiku mpaka asubuhi, hivi huyo mke yuko vipi? Jamani, wanawake wengine wanavumilia mambo mengi sana. Kuna watu kazi yao ni kuvuta masigara, midomo inanuka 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 mpaka basi. Tuacheni hizi sigara, wallahi tuache. Kuna baadhi ya vitu vinaleta ugomvi katika familia baina ya mume na mke kwa sababu ya usafi, tena vitu vidogo vidogo kama hivi. Ya akhi, nunua dawa ya mswaki, kama ni White Dent, kama ni Colgate, kama nini. Sifanyi matangazo ya biashara, lakini nazungumza kama mfano tu. Nunua mswaki wa kawaida, labda pengine hutaki wa mti, nunua hii mabrush ya kawaida, pigia mswaki. Piga na dawa kabisa. Tena katika kupiga mswaki na dawa au katika kupiga mswaki wa kawaida kuna hatua. Anza mkono, anza kupiga mswaki upande wa kulia, nenda upande wa kushoto. Kisha ukimaliza piga upande wa meno ya juu, ya mbele kwa nyuma na ya mbele kwa juu. Ukimaliza toa ulimi nje, piga mswaki taratibu kwenye ulimi, utoe harufu mbaya. Unaswali na mtu anasoma Suratul Fatiha, hali ya hewa mbele yake yote imechafuka kwa harufu mbaya inayonuka kutoka mdomoni. Uislamu umetufundisha usafi. Uislamu unapiga vita uchafu. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikaribia kufaradhisha jambo la kupiga mswaki wakati wa kwenda msikitini. Unaenda msikitini, unapanga swafu, unaishi, ni muda ambao unaishi na wenzako. Wakati wa kusoma unatakiwa watu wapate raha, watu wapate furaha. Na ndio maana Mtume alikuwa anaweka utur, anapiga perfume at least akisimama, basi alhamdulillah, hata wewe ambao uko pembeni upate kaharufu kazuri, usikie ndani ya swala unapata raha. Lakini swala utasema kuna mtu ameoza tumboni, utasema kuna mtu yani ameoza mdomoni. Hii jamani sio haki. Taban ni vitu kweli vinakera kuvizungumza, lakini ngoja tuvizungumze, ndio muda wenyewe huu. Ukiudhika na kuomba tufanye subra kidogo. Kisha ndugu zangu katika imani, swala la kupiga mswaki linaambatana na swala la kustarehe mtu na mke wake. Kwa hiyo kila mmoja katika wanandoa avunje ukimya, amwambie mwenzake, mwambie baby, kamdomo kako kama kananukanuka hivi, hebu nenda kapige mswaki. Na wewe mwanaume mwambie, malikia wangu, we kwanza tangu asubuhi hujapiga mswaki, mbona nasikia kireha? Yaani mwambie hata ile lugha ya kimahaba, ile lugha ya kimapenzi, inawezekana mambo yakawa vizuri na mkaokoa vitu vingi ambavyo mngekereka. Na kama unaona labda pengine ndani ya kumwambia itakuwa mtihani, mlazimishe mkaoge wote kabla mjafanya tendo. Mwambie mama watoto wako, hani, hebu twende kwanza tukaoge. Au ushaona ile hali sasa. Kwa hiyo kitu cha kufanya wewe utachukua, wewe kama ni mwanaume chukua mswaki, weka dawa, mpe mke wako apige mswaki, akimaliza na wewe piga mswaki. Jamani, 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 Mtume alayhi salatu wassalam kila kitu ametufundisha. Kila kitu ametufundisha. Mtume alayhi salatu wassalam akitoka safarini haingii nyumbani kwake mpaka apige mswaki. Anajua akifika kwake atapiga busu. Akifika kwake atataka ale ulimi na mke wake. Yote haya ni halali kama nyie hamfanyi ni nyie, lakini Mtume alikuwa anafanya. Aisha anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam yamusu lisani, ananyonya ulimi wake, ananyonya ulimi wangu. Aisha anazungumza wazi wazi kabisa. Hata ukisoma katika kitabu cha Zadul Maadi cha al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, mjalad wa 8, mjalad wa 5, ameeleza kuhusiana na swala hilo. Kama wewe ufanye sasa ni wewe, lakini Mtume amefanya na wapenda nao wanafanya. Sema msiyafanye mbele za watoto wakaona mnavyokula ulimi. Sasa hiyo hali inatokeaje na midomo yenu inanuka? Hapo sasa itakuwa mapenzi yataingia kwenye kero na udhia. Mwisho wa siku mtu namuogopa mwenzako. Kwa hiyo mwambizane, ukiona kwamba huyu hapana, mwambie mke wangu twende tukaoge kwanza. Mnaenda mnaoga, mkimaliza tena mkioga vizuri, mkioga pamoja ndio sawa. Fursa ile ya kutumia mswaki. La sivyo umepiga wewe mwenzako unaona, mwambie bana, hebu nenda bana kapiga mswaki, mbona mdomo wako uko hivyo? Na unaweza kumwambia kimahaba, malikia, kamdomo kako hata kama ni kazuri, lakini leo unaona kama vile kuna harufu ya dagaa wabichi. Bila shaka mwanamke ni mtu ambaye Ana aibu vitu hivyo, hapendi kuviona, kwa hiyo atafanya haraka kwenda kujisafisha. Jamani, tutunzeni usafi, ni sehemu katika vitu vitakavyotuletea amani nzuri katika maisha yetu. Kwa hiyo tukizungumza katika swala la kupiga mswaki, tumezungumza umuhimu wa swala la mswaki, na Mtume swalla salam amesisitiza, amehamasisha mpaka imekurubia kufaradhishwa swala la mswaki. Kisha ndugu zangu katika imani, mswaki kama tulivyosema, unaanza kupiga upande wa kulia, unaswaki upande wa kushoto, kisha unaweza kuswaki meno yako ya mbele na huku nyuma ya haya meno unaswaki pia, lakini unatoa ulimi nje, unaupigia. Kama mswaki wako ni mabrashi ya kawaida, unaweza ukapeleka mswaki mbele kidogo kwa ajili ya chakula kile kinacho, kwa sababu mwisho wa ulimi ndio sumaku inayovuta chakula kupeleka tumboni. Kwa hiyo mara nyingi huwa inabaki na athari ya michuzi au ya vyakula. Kama hukupiga mswaki, baada ya muda inatoa harufu fulani ambayo sio nzuri. Kwa hiyo jamani, ni muhimu sana jamani, vitu hivi ni muhimu. Kwa hiyo tujitahidini tutunze vitu hivi, ni usafi. Baada ya hapo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam tena amesema mswaki, kupiga mswaki ni katika imani, lakini pia ni katika vitu vinavyotaharisha mdomo na kufanya uwe vizuri. Kwa hiyo ndani ya swala waumini mtakaoswali nao, ukiwa mdomo wako safi, wataenjoy, watafurahi, watoto wako watafurahi, mke wako ndio kabisa huko tena tusizungumze tena huko, tutakaje kupoteza mada yetu bure tu, tusizungumze huko, lakini nadhani bila shaka pendo litakuwa vizuri. Kwa hiyo tujitahidini jamani, wallahi ni vitu vidogo lakini vina athari kubwa. Kuna wengine yani kero kabisa, mtihani, wallahi ni mtihani. Na vizuri mtu ajishtukie mwenyewe. Mwingine amekaa na meno hajapiga mswaki siku tatu, meno mpaka amekuwa ya njano. Ya akhi ittaqillah, ya akhi ittaqillah, maji yamejaa tele, unashindwa nini kupiga mswaki? Unakuta mtu anaongea yani vile yale mabaki ya vyakula yako kwenye meno yanaonekana. Tafuta kijiti jichokonoe bwana, uwe msafi. Ukiwa msafi hata mtu atapenda zungumze na wewe. Kisha ndugu zangu katika imani, wayusannu, na ni sunna bado ujatul yumna, katika kupiga mswaki ni sunna kuanza upande wa kulia, fisiwaki asema watahuru, pia na katika kujitaharisha ni sunna kuanza upande wa kulia. Wastikhdamu lyadi alyusra, na katika kupiga mswaki wanasema utumie mkono wako wa kushoto, fi izalati ma la yustahab, katika kuondoa vile vitu ambavyo havitakiwi. Labda kama umekula, kama unataka nani na mkono, usitumie mkono wa kulia. Unaweza ukatumia mkono wa kulia baadaye ukamsalimia mtu ukawa umemtia shombo. Kwa hiyo tumia mkono wa kushoto katika kuondoa vile vitu ambavyo havitakiwi. Na mkono huu una kazi zake, ikiwemo kustanji, kujichamba, kujisafisha, ikiwemo kama hivyo kupiga mswaki. Ingawa kuna watu wamekuwa walafi wakati wa kula na kula na mkono wa kushoto na kulia, yani kama vile mambo yale ya Kichina. Ingawa alhamdulillah kuna Wachina watu wa sunna wengi tu jamani, kama mpo Wachina Waswahili msije kunikasirikia. Lakini kuna mtu anashika huku kikombe cha chai, huku jichapati, kwa hiyo anakula huku anakula, sio adabu. Unakimbizwa na nani? Kula na mkono wako wa kulia kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mkono wa kushoto una mambo yake na una kazi zake maalum ambazo sheria yetu ya Uislamu imezipanga kwa ajili ya mkono wa kushoto. Kisha ndugu zangu katika imani, tuingie katika masala ya udhu. Tumeshasafisha, tumeshaoga, tumeshastanji na tumeshapiga mswaki tayari. Sasa tunakwenda kwa ajili ya kutawadha. Wakati wa kutawadha lazima tulinde vitu vikuu takriban kama sita ambavyo ni arkanu alwudhu. Nguzo za udhu ndugu zangu katika imani ni sita. Nguzo ya kwanza ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Wa minhu almadmadha walistinshaq, katika kuosha uso ikiwemo almadmadha. Madmadha ni kupandisha maji mdomoni na istinshaq ni kupandisha maji puani. Sunna katika hivi ni kuweka maji kwenye mkono, halafu unayachota, yani unaingiza mdomoni, halafu mdomoni na unapandisha na puani kabisa. Ukishapandisha na puani, unapenga kwa mkono wa kushoto yale mapua ili maji yaweze kutoka. Hiyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kuosha uso. Baada ya kuosha uso, na ikiwemo katika kuosha uso almadmadha ni kuingiza maji mdomoni, kuyabubujiza na kuyatoa, na istinshaq ni kupandisha maji puani na kuyatoa. Wakati huo ndugu zangu katika imani, ni lazima tujue uso unaanzia wapi na unaishia wapi. Katika darsa la Sheikh wetu Sheikh Yasin nadhani alifundisha kwa vitendo, labda tukumbushane tu kidogo.
Uso unaanzia zinapootea nywele za uso hapa mbele mpaka mwisho wa kidevu, na ndevu zikiwemo ndani. Sawa, na ndevu zikiwemo ndani. Hii ni kwa urefu. Ama kwa upana ni kuanzia sikio mpaka sikio jingine. Kwa hiyo makini wakati wa kutawadha uhakikishe sehemu hizo zimepata maji na ndevu zikiwemo, na ima ni ndevu za huku na ndevu za hapa mbele, kwa sababu hizi ndevu mara nyingi haziwezi kuota kwenye masikio, zinaota mwisho wa sikio kuja mbele. Kwa hiyo sehemu yote hii yote ni waji. Kwa hiyo makini mpenzi mtazamaji katika kutawadha. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, ghaslu lyadaini min atrafi lasabii ila almirfaqaini, ni kuosha mikono miwili kuanzia mwanzo wa ncha za vidole kama unavyoona mpaka kwenye fundo mbili. Hizi fundo ziko ndani katika kuosha, ni katika sehemu ambayo inaoshwa. Kwa hiyo katika makosa mengi ya wanaoosha, anakunja kanzu yake kama hivi, anakunja alafu inaishia hapa, inaishia hapa, alafu anatawadha, anaingiza, anapaka maji mpaka hapa basi. Hili ni kosa na ule udhu unakuwa ni pungufu, udhu sio kamili. Kwa hiyo unaosha mpaka Mungu mwenyewe ameweka mpaka kikomo cha ule udhu kwenye hizi fundo mbili hizi. Kwa hiyo nazo zinaoshwa. Kwa hiyo uwe makini katika kutawadha. Na mwingine anaosha kuanzia hapa, unaosha mkono kuanzia atraf, incha za vidole vya mkono. Kisha miongoni mwa nguzo za udhu ni ya tatu, mashu rasi kulliha maa al-udhnain, ni kupaka. Kuna watu wanaosha kichwa. Haifai kuosha kichwa, ingawa ni moja katika msimamo wa al-Imam Shafi'i rahimahullah, lakini iliyothibiti hasa ni kupaka uso. Na kupaka uso ni mara moja na ni kwa choto moja la maji ambayo yanayoroanisha vidole vya mkono. Kwa hiyo unachukua maji unaroanisha kidogo, alafu unaanza upande wako wa kulia, upande wako wa mwanzo zinapoota nywele, unapeleka mpaka kwenye kichogo mwisho, alafu unarudisha mara moja. Ukimaliza hapa, hivi vidole bila kuchukua maji mapya unaingiza kwenye masikio yako. Vidole shahada hivi hapa vinaingia ndani kwenye matundu ya masikio kabisa, yanasafisha. Alafu vinazunguka vinazunguka mpaka kwenye haya makona ya masikio kwa ndani. Alafu hivi vidole gumba hivi vinapita juu yake, vinapita juu yake. Hii ndio namna ya kuosha uso. Kisha nguzo ya tano, nguzo ya nne, ghaslu rijlaini ma'a al-ka'baini, ni kuosha miguu miwili pamoja na kongo mbili. Kongo mbili ni zile fundo ambazo ziko baada ya kisigino juu yake. Kwa hiyo zile nazo ni katika zinazooshwa. Na nguzo ya tano, atartib, ni kupangilia kuanzia mikono, kuanzia uso, kisha mikono, kisha kichwa, kisha miguu, mipangilio. Nguzo ya sita, almuwalat. Almuwalat maana yake ni kufululiza, sio ukatishe, yani uoshe mikono alafu uende upige stori huko alafu urudi. Una muwalat maana yake unafanya hiki na kuja hiki na kuja hiki mpaka mwisho. Kisha wajibatu, mambo ambayo ni ya wajibu katika kutawadha. Jambo la kwanza ni kusema, jambo la kwanza kabisa wakati wa kutawadha, wakati unaosha mikono yako unasema bismillah kabla ya kutawadha, wa ghaslul kaffaini, na kuosha viganja viwili vya mikono, lilmustayqidh, kwa yule ambaye ameamka, minan naumi, kwa yule ambaye ameamka kutoka usingizini, lailan, usiku, thalatha, anafanya hivyo mara tatu, kabla ghamsiha fil inai, kabla hajavizamisha katika chombo. Kisha kuna sunna za kutawadha, ambazo sunna hizo za kutawadha, jambo la kwanza asiwak, ni kupiga mswaki, wa ghuslul kaffaini, na kuosha viganja viwili vya mikono, fi awalihi, mwanzo wa udhu, wa taqdimu almadmadha walistinshaq qabla ghasli alwajh, na kuanza kuweka maji mdomoni na maji puani kabla hujaanza kuosha uso. Yote hiyo ni katika sunna za udhu. Walmubalaghatu fil madmadha walistinshaq, na kujitahidi kupeleka maji kidogo kwenye koo, alafu na kuyatoa vile vile kwenye mapua, isipokuwa kwa mtu ambaye aliyefunga. Kama umefunga usipeleke hivi ukaje ukapiga vibaba. Watakhalilu lihyatu alkathifa, mtu mwenye ndevu nyingi anazisuasua hivi na kuzifanya hivi ili maji yaweze kuingia ndani. Kisha Wa takhlilu asabi'i wa asabi'i walbad'u bil yamin, na vidole vya miguu unapitisha hii sehemu kwenye vidole vya miguu ili maji yaweze kuingia. Vile vile kuanza kulia kwenda kushoto katika kuosha miguu, kuosha mikono na kuosha miguu, unaanza kulia kisha unaingia kushoto. Kisha walistinthar bishimal wadhalika asema wadalki al-a'dha'i walisbagh alwudhu, na kusugua viungo na kutawadha udhu uliokamilika. Baada ya hapo wadua, na kuomba dua baada ya kutawadha. Hayo ndugu zangu katika imani ndio ambayo tumependa kuyazungumza katika kipindi chetu ambacho tuko katika maswala mazima ya namna ya kuswali. Inshallah tuwe pamoja katika kipindi kinachokuja tukizungumzia masala ya swala yenyewe baada ya kuwa tumemaliza masala ya tahara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu athibitishe haya, atupe mwisho mwema, atupe taufiki ya kuyatekeleza. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil.